Waswahili wanasema undugu ni kufaana na sio kufanana. Kauli hii inajidhihirisha hapa katika familia ya Celestine Fundi, wakazi wa kijiji cha Vigoi, kata ya Vigoi, wilaya ya Ulanga, mkoani Morogoro.
Mimi kama mdogo wake niko tayari kumtolea figo yangu moja ili arudi katika hali yake ya kawaida.
Na hii ni baada ya kaka mkubwa wa familia hiyo anaitwa Celestine Fundi kupata changamoto ya figo zake zote mbili kufeli, na wadogo zake wawili wamejitolea kumpatia figo moja moja kila mmoja ili kaka yao apone.
Nilianza kuumwa homa, lakini nilipenda kuna hospitali ya wilaya hapo nikapima pimwa, nikaambia na vidonda vya tumbo, nikawa natumia dawa lakini bado sikupata nafuu. Pale naposhiriki tendo la kujamiana, napotoa zile sperm zinachanganyika na damu nyingi sana. Kwa tatizo linaweza kugundulika hapo. Figo zangu zote mbili zimefeli, hazifanyi kazi.
Ayo TV na millardayo.com imefunga safari hadi nyumbani kwa Celestine Fundi, na hapa anaelezea namna ugonjwa huo ulivyomwanza, ambapo aligundua ya kwamba figo zake zimefeli mwaka jana 2024 na kuanza kufanya huduma ya kusafisha figo katika hospitali ya Mtakatifu Francisco Ifakara, huduma ambayo anaendelea nayo hadi kufikia hivi sasa.
Ninaumwa, nasumbuliwa na maradhi ya figo. Figo zangu zote mbili zimefeli, hazifanyi kazi. Gharama za kufanya matibabu pale St. Francis Ifakara ziko juu kidogo. Kwa masaa 4 kuchuja damu na gharimu nilipe 200,000. Mtu wa kunipatia figo nishampata tayari, ni mdogo wangu wa kunisaidia figo. Lakini nilichokwama sasa ni gharama za matibabu. Gharama zake ni ziko juu sana. Zinahitaji niwe na Tanzania shilingi milioni 50.
Lakini tumezungumza pia na ndugu wa Celestine Fundi waitwao Ezekiel Fundi na Rafael Fundi, na hapa wanaelezea namna ambavyo walivyochukua maamuzi ya kujitolea kutoa figo hizo licha ya kwamba sio jambo la kawaida.
Kama mimi kaka yangu nimeamua kumtolea figo.
Abdalla Kirungu ni miongoni mwa wazaliwa wa Ulanga. Licha ya kwamba kwa sasa makazi yake yako Dar es Salaam, lakini bado ameendelea kuguswa na kile ambacho kinatokea nyumbani kwake, na yeye ni miongoni mwa watu wa kwanza kabisa kupata taarifa za kuugua kwa Celestine Fundi na akajitoa kumsaidia, ikiwemo kutoa msaada wake wa kifedha na msaada mwingine wa kumwezesha kupata matibabu. Lakini baadaye akaona aishirikishe familia hiyo na kuipa wazo la kwenda kuzungumza na vyombo vya habari ili taarifa ziwafikie watu wengi zaidi na waweze kupata msaada. Na hapa anaelezea namna ambavyo alipopata taarifa ya kuugua kwa Celestine na namna alivyomshauri kuweza kukutana na Ayo TV ili aweze kufanyiwa mahojiano na habari yake ende mbali zaidi na aweze kupata msaada wa haraka.
Alinifuata nikiwa kwa ndugu zangu pale Kwiro kwa mjomba wangu Samuel Uruki, akaniambia, kaka Abdalla, mimi na tatizo. Ayo TV nashukuru mmefunga safari, mmekwenda hadi nyumbani kwake, mmekutana na mgonjwa mwenyewe, mkazungumza na ndugu yake, ndugu zake.
Mimi ni Bakari Chijumba na mwandaji wa habari hii ni Jacob Sonyo, ripota wa Ayo TV Morogoro.
Kwa majina naitwa Celestine Fundi, ni mkazi wa kijiji cha Vigoi, kata ya Vigoi, tarafa ya Vigoi, wilaya ya Ulanga, mkoa wa Morogoro. Nimekuja kwenu Tanzania wenzangu, ninaumwa, nasumbuliwa na maradhi ya figo. Figo zangu zote mbili zimefeli, hazifanyi kazi. Tatizo hili limenikuta, nimegundika nalo kuanzia mwaka jana tarehe 15 mwezi wa 4 mwaka 2024. Kwa hiyo kwa sasa niko nafanya dialysis pale St. Francis Ifakara, lakini pia gharama za kufanya matibabu pale St. Francis Ifakara ziko juu kidogo. Kwa masaa 4 kuchuja damu na gharimu nilipe 200,000. Kwa kulingana na familia inayotoka ni familia duni, familia ya hali ya chini. Kwa kweli kumudu hizo gharama za 200,000 kwa masaa 4 huwa siwezi. Kwa nimekuja kwa Tanzania zangu kuomba msaada kwanza kunisaidia gharama za matibabu za kufanya dialysis pale St. Francis Ifakara, lakini pia nilikuwa naomba Tanzania wenzangu sana mnisaidie, mtu wa kunipatia figo nishampata tayari, ni mdogo wangu wa kunisaidia figo, lakini nilichokwama sasa ni gharama za matibabu.
Gharama zake ni ziko juu sana, zinahitaji niwe na Tanzania shilingi milioni 50 kwa ajili ya kufanya zoezi la upandikizaji wa figo. Kwa kulingana na familia kutoka ni familia duni, familia ya kipato cha chini, na kulingana mwenyewe si mtumishi, ni mkulima mdogo mdogo. Kwa kumudu hizo gharama kwa kweli nimeshindwa. Kwa nimekuja kwenu Tanzania wenzangu, niko chini ya miguu yenu kuombeni msaada. Naombeni mnisaidie. Okay, nachuja damu kwa wiki mara tatu. Napoenda siku ya Jumanne nalipa 200,000, ndipo naingia kwenye mashine masaa 4. Napoenda tena Alhamisi nalipa 200,000, naingia kwenye mashine masaa 4. Napoenda tena Jumamosi nalipa tena 200,000, naingia kwenye mashine nakaa masaa 4. Kwa hiyo kwa wiki natumia 600,000 kwa ajili ya kuchuja damu. Lakini mbali na kuchuja damu, kuna kwa sisi wagonjwa wa figo kuna sindano wao tunachoma kwa ajili ya kutusaidia kuongeza damu. Maana tunaishiwa damu mara kwa mara. Hiyo sindano inaitwa ipo. Hiyo sindano moja tunachoma kwa shilingi 75,000. Kwa mfano kwa mimi sasa hivi hapo, kwa sababu damu yangu niko 7.5, kwa hiyo nachoma zile ipo tatu kwa wiki. Kwa hiyo napata picha hapo tatu kwa wiki, 75 mara tatu unaweza kupata kama 200,000 na kitu hivi. Kwa wiki mimi nalipa karibu 800,000 ya matibabu. Historia ya ugonjwa wangu kidogo ilianzia mbali kidogo. Nakumbuka nilianza kuumwa homa, lakini nilikwenda kwenye hospitali ya wilaya hapo nikapima pimwa, nikaambiwa na vidonda vya tumbo, nikawa natumia dawa lakini bado sikupata nafuu. Changamoto iliendelea kuwa kubwa pale kipindi, kwa mfano na pale naposhiriki tendo la kujamiana, napotoa zile sperm zinachanganyika na damu nyingi sana. Kwa tatizo linaweza kugundulika hapo. Sperm zinachanganyika na damu nyingi sana. Kwa nikatolewa, nikapewa referral letter kutoka Mahenge kuelekea St. Francis Ifakara. Pale nikafanya kipimo kinachoitwa echo, nikagundulika figo zangu zinakaribia kuferi. Kwa baada hapo nikaanza kufanya dialysis ili kuzinusuru hizo figo, lakini likashindikanika, zikafeli mazima.
Kwa sasa figo zako zote zimefeli.
Kwa sasa mimi figo zangu zote mbili zimefeli, hazifanyi kazi yoyote. Yaani hazitoi maji, hazitoi sumu, hazitoi kitu chochote. Kwa mimi sasa maisha yangu kwa sasa ni mashine tu basi. Kwa tangu ugonjwa huu umeanza kikweli nimezunguka sehemu nyingi tofauti tofauti. Maana nilifika kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya kuomba msaada, nilifika kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya kuomba msaada, niliambiwa tu pesa ofisi ya mkuu wa wilaya haina, ila nitachokosaidiwa mimi kutoka kwenye ofisi ya DC ni kupewa kibali kwa ajili ya kupita kwenye taasisi, kwenye makanisa, kwenye shule kuomba misaada. Kwa hiyo nikapokea kibali, nilipita kwenye shule nyingi za hapa wilayani kwetu Ulanga, lakini pia nilifika kwenye ofisi ya Bishop pale Ndorobo, ameonyesha nia ya kunisapoti na mimi atanisapoti. Lakini shukrani zangu zote nyingi za dhati na za pekee kwa ndugu yangu bwana mkulima wa Ilonga, sisi tumezaliwa kwetu bwana Kirungu. Nilifika kwake, nilijaribu kuongea naye, kumshirikisha swala langu, aliniambia yeye uwezo wa kunisapoti kwa pesa keshi ilikuwa ni ngumu, ila kwa kuliona tatizo nililokuwa nalo aliniambia kwamba nitalipokea, nitalifikisha kwa wenzangu na mimi nione jinsi gani wananisaidia. Kwa nafikiri hata waandishi wa habari ambao wamefika hapa nyumbani kuja kunihoji, naamini huu ni mchango wa ndugu yangu Kirungu. Hizi ni jitihada zake binafsi kuwaleta waandishi wa habari kuja kunihoji hapa nyumbani kwangu na kuwafikishia taarifa zangu kwa Tanzania wenzangu kwamba naombeni msaada wa hali na mali. Nakuomba Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa upole na unyenyekevu, serikali yako tukufu najua ujaribu kuliangalia hili swala la sisi wagonjwa wa figo. Ugonjwa kwa sasa ni tatizo sana, na ugonjwa tunaopata tabu ni sisi watu ambao tunaishi katika mazingira duni ambayo hatuna pesa. Ugonjwa unapoumwa sio kwamba unakufa, hufi, ila unakufa kulingana na kukosa matibabu. Kwa kama sisi kama serikali inatujali na tuangalie kwa macho mapana zaidi, basi tusaidie sisi wagonjwa wa figo, tunapata tabu sana. Kwanza gharama zake za matibabu ziko juu sana, alafu nilichokiona ugonjwa umeingia sana kwa jamii ya watu maskini ambazo hatuwezi kumudu hizo gharama za matibabu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, najua serikali yako ni sikivu sana. Kwa upole ujaribu kutuangalia sisi Watanzania ambao tunapata tabu na ugonjwa wa figo. Tunaomba msikilize. Ndugu wa Tanzania wenzangu, kwa yeyote mwenye mapenzi mema, mwenye sadaka juu ya hali yangu, basi naomba ni support kwa kupitia namba zangu za simu hizi hapa ni 0785 69 94 65. Narudia tena 0785 69 94 65. Jina litatoka Celestine Fundi.
Kwa majina naitwa Ezekiel Celestine Fundi, ni mkazi wa wilaya ya Ulanga, mkoa wa Morogoro, na ndugu yangu ambaye ni kaka yangu anasumbuliwa na ugonjwa wa figo. Figo zake zote mbili zimefeli. Kwa hiyo kama mimi kaka yangu nimeamua kumtolea figo. Sema tu gharama za kutoa figo kutokana na hali zetu duni za kimaisha. Kwa hiyo tunaomba Watanzania wenzetu mtusaidie wenye moyo, kwa sababu sisi kwa watu wa wilaya ya Ulanga, kama mwenyewe awali alivyopita kusema, kutokana na hizo changamoto anazopitia anashindwa, watu wameitikia kumsaidia kidogo, lakini bado tunaendelea kupambana na hilo swala. Kwa hiyo tunaomba Watanzania wenye moyo waweze kutusaidia, kwa sababu figo zake zote mbili zimefeli. Umeona? Inabidi aende Ifakara kwa ajili ya kuchujwa damu. Kwa wiki anaingia mara tatu. Umeona? Na kila wiki anavyoingia anaingia masaa 4, analipia 200,000. Kwa hiyo tunaomba Watanzania wenzetu muweze kutusaidia wenye moyo. Hivyo basi tunaomba sana Mama Samia na Baraza la Mawaziri wa Afya waweze kutusaidia, kwa sababu wanateseka sana wagonjwa wa figo.
Naitwa Rafael Celestine Fundi, ni mdogo wake Bwana Celestine Fundi ambaye mwenye matatizo ya figo. Mimi kama mdogo wake niko tayari kumtolea figo yangu moja ili arudi katika hali yake ya kawaida, kwa sababu ana familia, mke, watoto wanamtegemea. Arudi katika hali yake ya kawaida kama zamani ile, aendelee kuisaidia familia yake.
Mimi ni mke wa Bwana Celestine Fundi ambaye ni mgonjwa anayesumbuliwa na tatizo la figo. Figo zote mbili zimefeli. Kwa hiyo kutokana na tatizo hili hawezi kufanya shughuli yoyote ya kuingiza kipato katika familia. Kwa hivyo mimi nimesimama kama baba, lakini vile vile kama mama. Kwa hiyo unakuta katika maisha hali imekuwa ngumu, hasa tukiangalia gharama za matibabu za kufanyiwa hiyo dialysis. Kwa hiyo ninaomba Watanzania wenzangu wenye moyo wa upendo watuunge mkono katika matibabu ya Bwana Celestine Fundi kwa namna yoyote ile. Serikali yetu tukufu pamoja na Wizara ya Afya na uongozi mzima wa nchi, naomba watuunge mkono kusaidia matibabu ya Bwana Celestine Fundi ili aweze kupona, arejee katika hali yake ya kawaida ya kuweza kutafuta kipato kwa ajili ya familia, kwa sababu mzigo umekuwa ni mkubwa, mimi peke yangu siwezi kuendesha familia hiyo. Kwa hiyo tunaomba watuunge mkono kwa chochote kitu.
Mkono wangu unaonekana au unaonekana maiki? Mkono unaonekana. Sawa. Tambulishe wewe.
Kwa majina mimi naitwa Abdalla Saidi Kirungu, ni mzaliwa wa Ulanga mkoani Morogoro, natoka tarafa ya Mwaya. Naomba nielezee kwa ufupi jinsi gani nilikutana na kaka Celestine Fundi, mkazi wa Vigoi pale Mahenge mjini, kwa maana natoka tarafa ya Vigoi. Kaka Celestine Fundi mimi nilikutana naye tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 2024 nikiwa nimekwenda Ulanga nyumbani nilikozaliwa kwa ajili ya likizo. Nilimkuta mtu ambaye namfahamu kwa miaka mingi ya nyuma, lakini safari hii nilifahamiana naye kwa namna tofauti. Alinifuata nikiwa kwa ndugu zangu pale Kwiro, kwa mjomba wangu Samuel Huruki, akaniambia, kaka Abdalla, mimi na tatizo. Lakini wakati huu nilimkuta ana kama bandage hivi hapa maeneo ya shingoni. Nikamuuliza, kaka Celestine, una shida gani? Akaambia, kaka bana, mimi na changamoto ya kiafya. Changamoto yangu kubwa ni kwamba figo zangu zimeshindwa kufanya kazi na nahitaji msaada, lakini kwa hali ninavyoiona ni kama vile sisogei. Ninaomba unisaidie kwa kadri ambavyo wewe utaona inafaa. Binafsi nililichukua lile swala lake na kuna namna ambavyo nilisaidiana naye, yeye anafahamu na ndugu zake wanajua. Lakini baadaye nikamtaka, nikamuuliza, kaka Celestine, unaniruhusu jambo lako naweza nikaenda nalo mbele zaidi, kwa sababu mimi ninavyoona matibabu ya figo ni gharama.
Yeye akaniambia, ndugu yangu, vyovyote unavyoweza kufanya nisaidie mimi niondokane na hali hii. Lakini alinihakikishia kwamba ana ndugu zake wawili wako tayari kumtolea figo. Kwa hiyo kinachohitajika ni gharama tu za kumtengenezea mazingira rafiki ili yeye apate kuwekewa figo zingine. Basi mimi kwa namna ambavyo tumefanya, lakini jambo hili kwa wana Ulanga sio jambo geni. Hata kwenye magrupu ya WhatsApp ya Ulanga tumekuwa tukimchangia mara kadhaa ili kumpatia huduma zile ambazo anatakiwa kuzifanya nafikiri kila wiki. Umeona eh? Sasa nikafikiria nikaona kwamba hebu ngoja tuwaangukie ndugu zetu wa Tanzania, wale wenye mapenzi mema wanaoweza kumsaidia Celestine, kwa kuwa ndugu zake wapo wa kumtolea figo. Na huduma hizi kwa sasa hivi Tanzania zinapatikana hata hospitali ya Benjamin William Mkapa Dodoma. Kwa hiyo nilikafanya jitihada za makusudi, nikaomba baadhi ya vyombo vya habari na nishukuru Ayo TV, wao walinikubalia kwamba bwana, hili ni swala la kwetu sote, ni swala la Mtanzania mwenzetu, ni swala linalohusu maisha ya mtu. Ayo TV nashukuru mmefunga safari, mmekwenda hadi nyumbani kwake, mmekutana na mgonjwa mwenyewe, mkazungumza na ndugu yake, ndugu zake. Kwa kweli mimi niwashukuru na niwaombe wa Tanzania, wito wangu kwamba tumsaidie Celestine Fundi, ni kijana mdogo mwenye ndoto, ili aweze kutimiza ndoto zake. Naomba Watanzania tumsaidie kwa kadri tutakavyoguswa.